Leo kijana mdogo utakuta anamwambia maneno mtu mzima, na mara nyingine sawa sawa na baba yake mtu anamwambia maneno, wewe pale ulipo waumia, watamani leo kama ile rungu iko karibu basi umpelekee. Wewe wamuuliza, wewe huyu sio sawa na baba yako au hana umri wa baba yako? Lakini hivi ndivyo tulivyolea watoto wetu, hivi ndivyo tumelea watoto. Zamani ilikuwa ni kitu ya kawaida, mtoto wa jirani mwingine akaokota fimbo akamcharaza huku. Katika kulea ilikuwa kawaida, mtoto amekosea adabu, mara nyingine akatiwa adabu na jirani tu, wala sio baba wala sio mama yake. Sasa jaribu leo hivi tunavyoenda hivi, jaribu leo wewe kutia fimbo mtoto wa mtu, utakoma. Na ndio maana leo watoto wana adabu. Na nyinyi mnakiri kwamba zamani kulikuwa na adabu, leo zinazidi kuporomoka malezi haya na adabu za watoto, kwa sababu si mara zote mtoto utaishi naye, itafikia mahala atakuwa peke yake. Kitakachomsaidia ni ile elimu ya malezi bora uliyompa yenye manufaa. Hili litamsaidia kuishi na mtu.